Unajua siri ya kuvutia na kuwafanya wateja warudi tena kwenye biashara yako? Ni huduma bora kwa wateja. Hizi ni mbinu tatu rahisi ya kukuwezesha wewe kutumia huduma bora kama silaha ya kukuza biashara yako. Namba 1, jibu kwa uharaka na kwa ustaarabu. Wateja wanapotuma message, DMs au comment kuulizia huduma au bidhaa, hakikisha wewe na timu yako mna respond kwa wakati. Hii itakuwezesha wewe kumfanya mteja ahisi anasikiliza na anathaminiwa. Na pale mteja anapokuwa mkali kwa kutumia lugha chafu, hatua ya pili, hakikisha unafanya zaidi ya kile unachofanya kila siku. Inamaanisha nini? Kwa mfano, wewe una duka linauza sandals na unajua kwamba dukani kwako wewe unatoa huduma ya free delivery au unasafirisha mzigo kwa gharama ya mteja. Hakikisha kabla mzigo haujatoka dukani kwako, unamnotify mteja wako kumwambia kuwa mzigo huu unatoka dukani kwangu na utafika sehemu yako muda si mrefu. Kama umefika muda hujatumia message na mteja wako, kama mzigo ameupata, ni vizuri ukawasiliana na dereva wako kumuuliza kama amefikisha mzigo au kuna changamoto amepitia. In terms kama amepata changamoto, ni vizuri ukamjulisha mteja kwamba mzigo wako utachelewa kwa sababu ya changamoto alizopata dereva wangu. Pia hata pindi pale mzigo unapofika, ni vizuri ukatuma meseji ya ujumbe wa shukurani kwa kumshukuru mteja kwa kununua bidhaa kwako. Baada ya wiki au mwezi, unaweza ukatuma tena meseji ya dodoso kumuuliza anaionaje huduma yako, bidhaa yako, au ni kitu gani uboreshe au badilishe. Hii itakuwezesha wewe kujenga uaminifu kati yako wewe na mteja wako, na mteja kuhisi kwamba anasikilizwa na kuthaminiwa, na hivyo itamfanya mteja huyu arudi tena au akurifaa akutangaze wewe kwa marafiki zake pamoja na jamaa zake. Hatua ya tatu ni kukusanya maoni kwa wateja wako na kuyatumia kuboresha huduma au bidhaa zako. Kwa mfano, wewe unauza mabegi au nguo na umekuja kunotice kwamba mzigo wako umeisha. Kabla hujaleta mzigo mpya, ni vizuri ukatuma dodoso kwa wateja wako kuwauliza kuhusu mzigo huu ulioisha, kwa kuwauliza maswali kama ni size gani ya nguo ulete zaidi, rangi gani imependwa na watu wengi zaidi, ni kitu gani uboreshe in form ya huduma yako ya wateja, au ni mabadiliko gani wangependa kuyaona wakija dukani kwako. Hii itakusaidia wewe kujenga mahusiano zaidi hata baada ya manunuzi na wateja wako. Wateja watajihisi wanasikilizwa, wanathaminiwa na wanaheshimiwa, na maoni yao, hakikisha maoni hayo unafanyia kazi. Hii itakusaidia wewe kukuza biashara yako kwa kutoa huduma au bidhaa inayopendwa na wateja wako. Huduma kwa wateja inaua 80% ya biashara ndogo mtandaoni, kutokana na kuwa kwamba wafanyabiashara wengi wadogo wanaotumia mitandao wana huduma mbovu ya wateja. Huduma kwa wateja inaweza kukufanya wewe kukua haraka zaidi na kwa kujitofautisha wewe na wafanyabiashara wengine wadogo. Anza leo kuinvest kwenye huduma bora za wateja ili uweze kuona mafanikio chanya kwenye biashara yako.